Anaitwa Maalimu Mkoba, mwenyekiti wa kitongoji cha Zimbwini. Hapa anaomba radhi juu ya tuhuma zilizotolewa na wananchi dhidi yake. Licha ya kuomba radhi kufuatia tuhuma hizo, lakini pia ameahidi kuzirejesha fedha hizo alizozichukua.
Mwenyekiti, binadamu huwa akamiliki. Kwa hiyo mimi natangaza kwamba laki 6 mimi nimekubali kulipa. Na Jumamosi mimi nakuja kujitolea hapo shule. Kama nitakuwa peke yangu sawa, kama nitakuwa na nani, lakini naomba tu wote tukutane. Kwa yote yaliyotokea, mimi naomba, mimi nimewasamehe na naomba mnisamehe. Tarehe 1 mwezi wa 11 mimi nitalipa hizo pesa.
Uamuzi huo umekuja kufuatia kikao cha awali kilichokuwa kikimshinikiza mwenyekiti huyo kulipa kiasi hicho cha fedha zilizotokana na 10% ya mauzo ya viwanja na mashamba ambazo huingizwa katika mfuko wa kitongoji kwa ajili ya kuendesha shughuli mbalimbali za maendeleo.
Lakini maneno ya kwamba hapa yamekwisha, tunatafuta maneno aliyoagiza mkuu na tukae tujenge. Lakini nyinyi mnarudi kule kule tu, mnarudi kule kule tu. Imekuwa kama mwanamke uliyemfumania, basi mwanamume wako ukimwona wewe unamuogopa tu. Inakuwaje haya mambo haya? Mtu aliyepona kidonda pale penye kidonda kamuweke msumari ya moto, hivi kitarudia kidonda au kitarudia patakuwa pazima?
Lakini inakuwaje tuzikubali tu zile hati, lakini zile asilimia tuzikatae? Kama tunazokubaliana zile hati kwamba zile hati zilizokusanywa alizofanya mauzo yote pale mwanzo ni sahihi, mauzo yale ni halali na yanatambulika kisheria, basi na zile asilimia, kwa sababu tulikuwa tunaishi kienyeji, na zile asilimia ziwe halali. Tunahitaji pesa tukajengee shule, si ndio kilio chetu shule.
Awali tukashuhudia ujumbe maalumu kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Kibiti ukieleza hatua za kufuatwa ili kumaliza kabisa mzozo kati ya wananchi na mwenyekiti huyo.
Wewe ni binadamu na unaweza ukakosea. Ni vyema tu ukaomba radhi kwa wananchi hawa ili mradi maendeleo ya Zimbwini na taifa kwa ujumla yasikwame, kwa sababu maendeleo sisi tunajua mtu wa kwanza kusukuma maendeleo ni wewe mwenyekiti wa kitongoji.
Na maagizo, maana hichi kikao kimesikilizwa na wakubwa wetu. Wakubwa wamehitimisha baada ya kusikiliza pande zote mbili, wakasema mwenyekiti, hapa unatakiwa urudishe shilingi 600,000 na si vinginevyo. Kwa hiyo kwa mamlaka yangu sina uwezo wa kutengua yale maagizo ambayo tumepewa na mkuu wa wilaya.
Ahmad Nandonde, EATV, Kibiti.